Pesa ni moja, lakini master plan ndio kila kitu.
Mm.
Kwa mfano, mimi Singida, eneo ambalo nitakubaliana na nyie wote ni kwamba wana nguvu ya ushawishi ambayo timu nyingine hazina.
Mm.
Yani timu nyingi sana zinakosa nguvu ya ushawishi. Singida ni timu mpya kwenye soka la Tanzania. Huwezi ukasema ni timu mezania ya Mtibwa, Kagera, Coastal, huwezi ukaweka huko. Hata Namungo bado ni mkubwa kuliko Singida.
Mm.
Lakini Singida ndio timu yenye wadhamini wengi zaidi, pengine ukiachana na Simba na Yanga.
Mm.
Ndio timu ambayo ukienda kwenye billboard yao ile unakuta imejaa, unaweza ukakuta imejaa majina ya wadhamini pale.
Mm.
Lakini pia Singida hata kwa level hii ya wachezaji, jiulize, kuna mchezaji ambaye anahusishwa na Simba, Anthony Trabitra, anawezaje kubali kwenda kwenye timu ambayo ni changa, haina mashindano ya kimataifa na haionyeshi profile kubwa? Anawezaje kubali hivyo? Lazima umpelekee project ambayo inaonekana, a living project. Lakini kuna mchezaji kama yule Frank, beki wao wakati mwingine ambaye nimeona juzi amecheza vizuri sana, very smart, na sio jana tu, tangu amefika nchini amekuwa akicheza vizuri sana.
Mm.
Mchezaji kama yule anaingia moja kwa moja kikosini, anakuja kudeliver performance bora sana. Kwa nini huyu nani ambaye anafanya ushawishi wa Singida kuwa mkubwa hivyo ndio watu ambapo wanapaswa kuweza kuanzia?